Wote 82, dereva wa Fuso pamoja na msaidizi wake walikuwa wakitokea nchini Kenya kupitia Kilimanjaro, baadaye jijini Dodoma, wakiwa kwenye Fuso namba T 743 CYP wakielekea Mbeya na baadaye Afrika ya Kusini. Akiongea mara baada ya kuwakamata wahamiaji hao kutoka nchini Ethiopia, afisa uhamiaji wa mkoa wa Iringa Dr. Agnes Luziga amesema muda wowote kuanzia sasa watafikishwa mahakamani wakiwemo Watanzania wawili.
Watanzania pia tunawapeleka mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa kwa kosa la kusafirisha wahamiaji haramu. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote, raia wa Tanzania, pindi wanapopata taarifa zozote kuhusu habari ya wahamiaji haramu au pindi wanapomshuku mtu yoyote, watoe taarifa hizi kwetu au kwa vyombo vingine vyovyote vya ulinzi na usalama, hata kwa watendaji wetu wa kata, wa vijiji, hata na mitaa. Tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania pia, vijana hususan wanaopenda kujishughulisha na biashara hii haramu, ni bora wakafanye shughuli nyingine, hata kama ni kilimo, hata kama biashara ndogo ndogo zingine, kuliko kwenda kutumikia jela miaka 20.
Kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji, mtuhumiwa anapokamatwa akiwa anawasafirisha wahamiaji haramu, hukumu yake ni kifungo cha miaka 20 au faini ya shilingi milioni 20 au vyote kwa pamoja. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News.